Mnazi mmoja uliokuwa katikati ya mtaa wa Manzese Midizini jijini Dar es Salaam umeanguka kwenye nyumba na kujeruhi miongoni mwa kijana ambaye alikuwa amepumzika katika nyumba hiyo maarufu kama Runi. Alikuwa ndani ya chumba amelala wakati wa kuanguka kwa mnazi huo. Mashuhuda wa tukio hilo wamesema mnazi huo umeanguka majira ya asubuhi kufuatia upepo mkali uliopiga kabla ya kuanguka kwake. Huenda ikawa ni kile ambacho kimekuwa kikitabiriwa na mamlaka ya hali ya hewa kuwepo kwa kimbunga Hidaya katika baadhi ya maeneo ambayo yako pembezoni mwa bahari. Kuhakikisha kwamba mamlaka husika zinachukua tahadhari kuwepo kwa kimbunga Hidaya. Na katika jiji la Dar es Salaam alfajiri leo kumekuwa na upepo mkali ambao umeendelea kuonesha dalili za uwepo wa kimbunga hicho. Wakala wa ufundi na umeme Tanzania TAMESA umetoa taarifa kwa watumiaji wa vivuko katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Mtwara, Lindi, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Tanga kwamba kutakuwa na kusimama kwa utoaji wa huduma za vivuko katika maeneo hayo ili kujilinda na kuepukana na athari zote ambazo zinaweza kujitokeza kutokana na kimbunga Hidaya na kusababisha athari kwa watumiaji wa vivuko. TAMESA imesema inaendelea kufuatilia taarifa za hali ya hewa zinazoendelea kutolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini ili kuhakikisha abiria wote wanaotumia huduma hizo wanakuwa salama wakati wote. Aidha, pia TAMESA inaendelea kuomba radhi abiria wote kutokana na changamoto husika iliyosababisha na uwepo wa kimbunga hicho na kuwakumbusha kuendelea kufuata maelekezo ya mabaharia wao wakati wote wanapotumia vivuko hiyo ili kuendelea kuwa salama. Kimbunga hicho ina Hidaya ambao kinatarajiwa kudumu kwa takribani mpaka tarehe 6 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2024. Tumeona athari mbalimbali kama unaweza kutazama hiyo video hapo ikionyesha huo mnazi ambao umeanguka na kuleta athari ya kupata majeruhi ya kijana huyo maarufu kama Haruni ambaye kwa sasa amefikishwa katika hospitali kwa ajili ya uangalizi zaidi. Na mamlaka zimeendelea kutoa tahadhari kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanakuwa makini hasa katika kipindi hiki ambacho wamekuwa na angalizo kubwa kuhusiana na uwepo wa upepo huo mkali aina Hidaya, lakini pia tandamana na mvua ndogo ndogo ambazo zitaendelea kunyesha hususan katika maeneo ya Mtwara, Dar es Salaam, Lindi pamoja na Tanga katika kipindi hiki, kuhakikisha kwamba wanakuwa makini kwa ajili ya kuepukana na athari zozote ama athari yoyote ambayo itajitokeza, kuhakikisha kila mtu ama raia wote wanakuwa salama salmini. Endelea kufuatilia Simamia TV kwa habari zaidi. Hadi wakati mwingine tena.